Siwaingize ndugu zangu. Wamekufanya nini ndugu zangu?
Rudi kitandani hapa.
Nije kufanya nini?
Si umeona?
Eh?
Mimi ni mme, wewe ni mke. Unatakiwa utii amri yangu, sio kuniuliza kwamba uje ufanye nini.
Hilo nalitambua.
Eh, kama ushatambua ndo uje hapa, mimi ndo nitaelewa unatakiwa ufanye nini.
Siwezi, naumwa.
Unaumwa nini?
Niko kwenye siku zangu.
Umeona? Umeona? Nikikwambia una visa ya mwanamke, unaletea matatizo, unaletea mimi ubishi. Umeona? He. Ni siku gani ambazo zinakuuma?
Eh, babu, kama mpaka huo umri uliofika hujui mwanamke akiwa kwenye siku zake ni nini, basi inatosha. Ni dhahiri unaeleweka wewe ni mwanamume wa aina gani. Ni dhahiri unaonekana wewe hauko sawa sawa. Unanielewa vizuri eh? Kwa sababu mwanaume anapoambiwa na mwanamke niko kwenye siku anakuwa anaelewa. Na kingine tuache zogo. Mwanamume unaongea sana peleche peleche, kwa nini? Eh? Mwenzako bado wengine wamelala. Wewe unaongea tukikucha wewe tu na mimi. Kwani si ndo watu tu humu ndani? Eh? Hao wengine sio watu, mbona watu kila mtu ana mke wake humu ndani? Mbona unaongea taratibu wanasikilizana ndani? Kuna mtu hata mmoja tushia kumsikia sauti yake anagombana na mkewe. Punguza ila, punguza gubu. Mwanaume hatakiwi kuwa hivyo. Kwani unanyima raha?
Umeona? Eh? Wewe ndo unataka ulianzisha hilo zogo. Na nikwambia umebadilika unakuwa unabisha. Na nikwambia una matatizo unabisha. Umeona sasa? Sasa mimi nitaamini vipi?
Unasemaje?
Nitaamini vipi kama unaumwa?
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Na kama ulikuwa muamini, kwa nini unamuoa mwanamke ambaye huna imani naye? Kwa nini ulinioa kama huniamini?
Na mimi nitaamini vipi kwa maneno?
Haya. Kwa hiyo unachotaka wewe kuamini, unataka kuamini vipi?
Ikiwezekana nataka nishike.
Lo.
Nishike kabisa.
Yasini. Kwa hiyo nikufunulie kabisa.